Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda fresh,
Mambo yanasonga, mambo yanasonga safi kabisa.
Jumatatu nikapoa.
Imekaa vizuri kabisa ya.
Sawa, kama ulivyonisikia bwana, nataka kufahamu kile ambacho ulikiandika kupitia kwenye Instagram yako kuhusiana na kile ambacho alikizungumza rais wa Young Africans Engineer Hersi Said
Pamoja na rais wa vilabu.
wa vilabu barani Afrika.
Yes, of course mimi sikubahatika kuangalia interview nzima kutokana na majukumu yangu, lakini nilibahatika kuona sehemu ya interview yake, tuseme sehemu ya speech yake, ambayo alikuwa anaitoa. Sasa niseme kitu kimoja, unajua alikuwa na, kuna katika hiyo sehemu ambayo nimeiona mimi alikuwa anazungumzia changamoto ambazo vilabu vya Afrika vinapitia, sio vilabu vya Simba na Yanga, vya Afrika vinapitia. Lakini by the way mifano yake mingi alikuwa anaitoa kwa kupitia timu za nyumbani hapa Simba na Yanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika sehemu ambayo mimi nilikwazika na sikufurahishwa nayo ni ile sehemu ambayo aliitolea Simba mfano kama klabu ambayo haiko vizuri kwenye idara ya uongozi, yaani uongozi wake kama unayumba, si ndio? Manake poor governance. Na akatolea mfano pia Yanga kama klabu ambayo haiko vizuri financially, manake financial stability yake iko ni ndogo. Lakini vile vile akazungumzia passion ya mashabiki wa Afrika kwenye swala la kupenda mpira na timu zao na vitu kama hivyo. Akadisplay pale mashabiki wa Yanga. Of course ukienda kuangalia ile clip utaona alidisplay pale mashabiki wa Yanga, lakini vile vile akaonyesha baadhi ya changamoto ambazo zinatokana na timu kutofanya vizuri kwa sababu ya uongozi mbovu, mashabiki wanakuwa hawaendi uwanjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo case study yangu nitaitumia kwenye haya mambo ambayo nimeyazungumza. Jambo la kwanza kwenye swala la uongozi mbaya, nafikiri ametoa mfano wa mbali kidogo. Unaweza ukajiuliza mfano wa mbali kivipi wakati Simba ipo nyumbani tu hapa anaiona kila siku. Lakini nafikiri klabu anayoiongoza ni mfano mzuri zaidi. Sasa kama kwako kuna mfano mzuri zaidi, kwa nini utoe wa jirani yako? Si unanielewa vizuri? Yanga kwenye swala la management, managerial, si umeelewa? Haiko vizuri hivyo.
Nigeria.
Yeah, management au managerial. Unajua uongozi, wewe nakuelewesha kitu. Uongozi kwa aina mbili kwenye mpira, kwenye football mimi kwa ninavyofahamu. Kuna aspect ya kuimanage team. Timu inapata accommodation zote, wachezaji wamelipwa mishahara, wanapata wanalala sehemu nzuri, wanapata zile mahitaji yao ya msingi yote muhimu. Alafu kwenye huo huo uongozi wa mpira kuna eneo la ufundi. Je, kuna viongozi wa kiufundi ambao wanajua kutatua changamoto za kiufundi za timu, kama kwenye mambo ya usajili na vitu vingine vingine ambavyo vinahusisha mambo ya kiufundi? Ndio uongozi unatakiwa uwe balanced katika engo hiyo, yani mambo ya management pamoja na ufundi. Kwa hiyo timu kufeli kwenye ufundi haimaanishi imefeli kwenye management au uongozi mzima umefeli. Timu inaweza ikafaulu kwenye ufundi, kwenye management ikafeli. Sasa kwa nini mimi nikaamini kwamba yeye alipaswa kutoa mfano kwenye klabu yake? Juzi kati hapo walikuwa wanadaiwa kitu ambacho kwa klabu yenye hadhi kama ya Yanga sioni kama ni jambo zuri kudaiwa na mchezaji, sijui hujammalizia signing fee. Timu ambayo inaongoza kwa kuachana na wachezaji na vijembe na kesi zao kupeleka kasi, na hatimaye FIFA wanakuja wanatoa sanction ya kufungia labda dirisha la usajili. Ni Yanga. Hapa karibuni unaweza kupitia hata miaka 6 hapa huwezi kusikia Simba wamepelekwa kasi na mchezaji kwa sababu ya madai. Lakini Yanga ukienda kule kesi zao nyingi unakutana nazo hizo, wanadaiwa daiwa sana na wachezaji. Manake tayari kwenye management kuna changamoto hiyo. Sio, unanielewa vizuri?
Kwa hiyo ingepaswa atolee mfano yale.
Yes, yani si poor governance ndio manake uongozi mbovu. Manake hata huo pia ni uongozi, miongoni mwa sehemu yenye uongozi mbovu ni kwake. Kuna vingine ambavyo professionalism sometimes inakuwa haipo, majungu majungu kwenye peji ya klabu na nini, yani kuna vitu hivyo. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili akazungumzia financial instability. Unajua kwa nini amedisplay mashabiki wa Yanga wanaenjoy, wanaenda uwanjani kwa wingi, wana nini wana nini?
Kwenye ile sehemu ya passionate of the game labda au passionate of their team na vitu kama hivyo, kuonyesha kwamba mashabiki wapo ila timu haipati wadhamini, si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni changamoto, unaelewa bwana, hiyo ni changamoto ya kwanza. Sasa nataka ni connect dot hapa kwamba
Hata kama ungepata nafasi pengine labda wewe usingeliangalia hilo, au kwa sababu mifano ilikuwa mingi ambayo angeweza kuitoa, lakini pengine ameamua kutoa hiyo michache ambayo ametoa.
Mifano angeweza kutoa kwake, angeweza kutoa kwenye timu mbalimbali ambazo zinapitia changamoto za uongozi. Timu zipo nyingi, na maana pengine labda hakufanya review. Yeye ni rais wa vilabu vya Afrika, sio vya Simba na Yanga, Afrika. Amereview, amegundua Simba ndo ina uongozi mbovu katika vilabu vyote vya Afrika, jambo ambalo mimi kwa upande wangu na doubt. Sawa, kuna treatment wachezaji wa Simba wanapata, wachezaji wa Yanga hawapati. Pre-season bora, pre-season bora Tanzania hakuna timu inapata maandalizi bora ya mwanzo wa msimu kama Simba. Tanzania hii hakuna. Timu zingine zinatamani zikafanye pre-season sehemu ambazo zina utulivu, zina facilities zote za kumfanya mchezaji kupata maandalizi bora na vitu kama hivyo, sehemu zenye kila aina ya kitu ambacho kinahitajika kwenye pre-season, lakini hawapati, au sio kwamba hawapati, pengine wanashindwa kumudu vitu kama hivyo, lakini Simba wanaweza, si unanielewa vizuri? Lakini klabu yake inafanya pre-season wapi? Pale pale ambapo wachezaji wanamaliza wanaspendi msimu mzima wanafanyia mazoezi pale, wanalala pale, wanafanya kila kitu pale.
Lakini wanapata faida pia, wanazungumza hivyo kama licha kama
Umeelewa? Timu kutofanya vizuri, ndio maana nikaigawanya hivi kwamba kuna uongozi ambao unatakiwa udili na mambo ya kiufundi na uongozi ambao una manage team kwenye mambo mengine, accommodation na mambo mengine ya msingi ya wachezaji. Umenielewa? Kufeli sehemu moja sio kwamba ndio uongozi mbaya, ni vitu ambavyo unaweza Sasa tunarudi kwenye point, kwa nini mimi nimekataa sana hili swala? Yeye ametolea mfano negative kwa Yanga kwenye swala la financial stability, alafu upande wa Simba ametolea swala la poor governance. Miongoni mwa sehemu ya kubwa ambayo vilabu vinaweza vikanufaika kwenye mapato ni sponsorship pamoja na investment kutoka kwa wawekezaji, si ndio? Ukienda ukareview wawekezaji wanazingatia kitu gani zaidi kati ya timu ambayo haina uongozi mzuri na timu ambayo haina changamoto za kiuchumi. Utagundua wawekezaji wengi wakiona timu ina changamoto za uongozi wanazikwepa, kwa sababu ile tayari tu ni red flag, manake ni onyo la kuepuka. Yaani mwekezaji akishaona tu hapa kuna uongozi mbaya, atajua kuna matumizi mabovu ya fedha, kuna mgawanyiko, kuna kushuka kwa brand ya klabu. Umenielewa? Vitu ambavyo mwekezaji anashindwa kuamini hiyo timu na kuweza kuamua kudisappear. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuipoint Simba kama timu ambayo ina uongozi mbaya, maana yake anaenda kuathiri moja kwa moja ile taswira ya wawekezaji kuelekea kwenye klabu ya Simba. Tofautisha na financial stability ambayo kwa mwekezaji inaweza ikawa kama fursa kwamba anaona mimi nikienda nikistabilize hili swala la uchumi, klabu ikikaa vizuri kiuchumi, mimi visibility yangu itakuwa kubwa zaidi, nitazungumziwa zaidi kabla ya kuja fulani, timu ilikuwa hivi, sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sio permanent, ni temporary ambacho kinaweza kikawa fixed kwa kupitia nini? Wawekezaji. Kwa hiyo ina maana ameiathiri timu indirect kwa kuaminisha watu kwenye jukwaa kubwa kwamba Simba inakuwa governance. Kwa hiyo hata wadhamini wanaweza wakaichukulia katika picha hiyo, alafu kwake akajipigia chapuo kwamba kuna financial instability, lakini mashabiki wanahudhuria mechi zao nyingi. Kwa hiyo akatumia kama sehemu ya kujipromotia apate wewe wadhamini, si unanielewa vizuri? Kitu ambacho mimi naona amekitumia kimkakati sana. Sasa nije kwenye sehemu ya washabiki ambao wametolea mfano ambao nitarudi tena kwenye
Ile kauli haikuwa sawa hata kidogo.
Hiyo haikuwa sawa. Tukija kwenye financial instability na mashabiki kuwepo, wanaonekana mashabiki wa Yanga ama wa display pale wanapita na maboda boda na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Akatolea mfano akasema, kwa mfano ukiangalia wa mashabiki asilimia kubwa hawajavaa hata jezi za klabu na vitu kama hivyo, lakini kuna wale wa mbele wanaonekana wamevaa jezi za Yanga, inaonekana ni msafara wa Yanga, very good. Lakini haya mambo anayapitia yeye au anayatolea mfano yeye, source ni uongozi wake yeye, source ni uongozi wake yeye. Wewe huwezi ukawa unasema Klabu ina changamoto za kifedha, alafu timu inaenda kucheza michezo ya Champions League, unaingiza mashabiki bure, si unanielewa? Unaingiza mashabiki bure, mashabiki watajaa, mashabiki watajaa, lakini wale mashabiki wa kibiashara hawana faida kwa mwekezaji wala kwa mdhamini, umeelewa? Yaani wale ni zero investment kwa mwekezaji, kwa mdhamini, kwa hawataki mashabiki wa vile, kwa sababu mashabiki wanaingia bure. Nani amewawekea hiyo system? Ni yeye. Mashabiki hawanunui jezi, very good. Kwa nini anunue jezi wakati anajua ikifika mwezi wa pili hapo watapewa jezi moja kwa 15,000 na jezi ya nyongeza juu? Kwa nini wanunue jezi mwanzo wa msimu? Si ndio imekuwa kawaida yao, ikifika siku fulani jezi zinauzwa 10,000, 15,000 na unapewa na nyongeza juu. Kwa nini ninunue 40,000 mwanzoni mwa msimu? Kwa hiyo ina maana yeye ili tatizo amelianzisha yeye. Umeelewa? Jayrutty aliweka vipengele vyake vya kimkataba ambavyo wanamcriticize mpaka leo, lakini mimi ukiniuliza Yanga kwenye jezi wanapata nini sijui. Huyo ambaye ana supply jezi ni nani? Ni GSM, si ndio? Sasa yeye anawapa nini kwenye jezi? Mkataba wao umekaaje? Yani pale kwenye jezi, kwa sababu timu sawa ina financial instability, lakini nini kinapelekea? Kwa nini klabu hainufaiki na issue ya merchandise? Kwa nini klabu hainufaiki na mauzo ya jezi? Mimi sijui, si unaelewa? Sasa Mimi sijawahi kusikia ufafanuzi wowote.
Haijawahi kutolewa ufafanuzi.
Haya, ukija kwenye swala la transformation, kwa sababu uongozi mzuri pia unatakiwa ufanye mambo yaende kwenye mlolongo unaotakiwa, si ndio? Unaoeleweka. Yanga kwenye transformation yao wameifikia wapi? At least Simba sawa, tunajua imekwama, lakini imekwamia hapa. Yanga wao wamekwamia wapi? Mimi ukiniuliza leo, yani umuulize mtu yote, mwambie Yanga mchakato wao wa mabadiliko umefikia wapi, atakujibu. Wao wanaangalia Simba tu, Simba sijui nini, bilioni 20 haijawekwa sijui nini. Wao wamekwamia wapi?
Italetwa Liza.
Wao wamekwama wapi kwenye mchakato wao? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nadhani angevizungumzia kiongozi wa vilabu vyote Afrika, yeye ndo rais. Alitakiwa afanye review ya kujua changamoto gani ambazo zina affect vilabu vyote, na anavotolea mfano atoe mfano wake continental, yani kwa bara zima, kwamba hii changamoto hii inaongoza na nini na nini na vitu kama hivyo ambavyo
Au hata umuhimu wa kutaja Simba Yanga pale, si ndio?
Ataje, lakini yani kwa nini, yani hujanielewa pointi yangu.
Nimekuelewa.
Yule ni rais wa Yanga ambao Yanga ni wapinzani wakubwa na wa kitamaduni wa Simba. Kwa hiyo anavyoenda kwenye
Meeting.
Kwenye jukwaa kubwa kama lile na kuanza kuonyesha kwamba mpinzani wake ana uongozi mbaya, hiyo ni kukosa uweledi kwenye uongozi, kwa sababu tayari anaenda kuonyesha picha kwamba Simba inapitia changamoto za kiongozi, jambo ambalo mimi nimetoka kudoubt.
Sio njia mojawapo ya kuitangaza Simba zaidi?
Of course kwenye media tunasema hakuna negative publicity, hiyo inajulikana, lakini muda mwingine ki kawaida media ndo zinaweza zika damage image ya kitu, sio, unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hiyo neno watu wanalichukulia serious, media zisingekuwa restricted kwenye baadhi ya mambo, sio, umeelewa? Kuna vitu ambavyo wewe najua huwezi kuthubutu kwenda kuvifanyia reporting, si ndio? Kwa nini kama hamna negative publicity? Leo hii mdhamini anavyoingia kwenye timu anasikia tu habari kwamba hii timu ina uongozi mbovu, ina uongozi mbovu, ina uongozi mbovu, itakuwa madness yeye kwenda kuweka investment pale, sio rahisi. Lakini anavyosikia hii timu ina uongozi bora, mashabiki wanajaza uwanja, wana nini, lakini ina changamoto ya kifedha, anaamini mimi ni nafasi yangu ya kwenda kutatua hizi changamoto za kifedha ili biashara yangu iwe visible kwa watu wengi na mioyo ya watu waniamini mimi. Sijui unanielewa?
Kile ambacho Unazungumza.
Kwa hiyo amekosea. Umeelewa? Amekosea. Unasema?
Yaani natamani kusikia sasa maoni yako. Ungetamani pengine angezungumza nini?
Sitaki ndio maana nimelikwepa hilo swali, sitaki kumfundisha kazi, lakini changamoto za mpira wa Afrika zipo milioni, sio tu kwa Simba na Yanga, sio, umeelewa? Na kuna vitu ambavyo kitamaduni alitakiwa avibadilishe ambavyo siwezi kumuelekeza yeye, ndo kazi yake akafanye review vizuri, ambavyo vimeendelea kufanywa kimazoea, sio, unaelewa? Kuna baadhi ya timu zimejimilikisha mpira, nafikiri yeye alitakiwa aje asort Unajua mara nyingi viongozi wa ukanda fulani wanapoingia kwenye uongozi kuna vitu wanaenda kuvifanya ambavyo vinaenda kufavor ule, ingawa sio unaweza kusema sio ni, lakini at least anafanya kwamba hizi timu zisiwe chini ya vivuli vya hawa. Umeelewa? Kuna haya ndo matatizo makubwa zaidi ambayo yanaikabili
Hapo Dula unazungumza ni kwa hapa tu, kwa hizi timu za hapa tu Tanzania au unazungumza Afrika?
Afrika hiyo, yani Afrika kuna timu Afrika zipo very top regardless of their form, yani wawe bora msimu huo wasiwe bora wa nini, kuna favoritism nyingi watakutana nazo. Kuna magepu ambayo yamejitengeneza ambayo sio ya ufea, ni magepu yaliyotengenezwa kutokana na unufaiko wa viongozi wakubwa wa juu wa ukanda fulani na vitu kama hivyo, ambavyo mimi nilitamani kuona yeye anakuwa picha ya viongozi wengine wa mpira kuingia kwenye system ili waje kufix haya matatizo ambayo yanatokana na mfumo mbovu wa kiuongozi wa timu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba kulikuwa kuna mambo mengi ya kuweza kuzungumzia, si umeelewa, ambayo yangeweza kuwa na msaada kwa mpira wa Afrika kwa ujumla kuliko kwenda ku display kwa watu ionekane kwamba sijui Simba ndo ina uongozi mbaya na nini na nini na nini. Kwa sababu leo hii mimi nakwambia kitu kimoja, hii namalizia tu. Yanga inafanya vizuri, inashinda mechi zake maybe na pamoja na Simba labda kupitia hichi kipindi cha kupoteza mechi kadhaa na vitu kama hivyo, inaweza kaonekana Yanga inafanya vizuri pia. Lakini ukitaka kujua pale Yanga pia uongozi hauko stable, subiri Yanga ianze kufanya vibaya, kutakuja kuzuka mambo
Ambayo hujategemea.
Utakuja kujua tu uongozi unafeli wapi, nini kinapelekea, na sasa hivi utaanza kusikia. Na uzuri Yanga sio wavumilivu kama Simba, yani shoti ya wiki 3 tu mambo yanaanza kuibuka. Tofauti na Simba mambo yataenda tu, kila mtu atasema hili atasema hili, kwa sababu hawajui wao mashabiki wa Simba tatizo liko wapi. Mashabiki 10 wanaweza wakawa na maoni tofauti tofauti. Huyu akawa anaamini hichi ndio shida, huyu anaamini hichi ndio shida. Ni kwa sababu of course tatizo halipo sehemu moja useme kwamba hili a. Mimi tatizo ambalo Simba inaliangusha nalijua vizuri sana. Kwa hiyo nachohitaji sitaki kulisema kwenye media. Nahitaji mashabiki wa Simba, my influencers wanitafute mimi, nitawaambia tatizo A to 100.
Lini wakutafuta? Siku yoyote uko tayari uwaeleze.
Siku yoyote. Niko tayari. Nitawaeleza mimi tatizo la Simba lilipo, najua ni wapi, na nitawaeleza from 1 to 100, from A to Z.
Kwa nini mashabiki na sio
My influencer? Sasa wao si ndo wanazozana. Huyu anasema tatizo huyu, huyu anasema tatizo huyu, huyu anasema tatizo hichi, huyu anasema tatizo uwanja, yule tatizo sijui nini. Mimi ndo ninayejua tatizo liko wapi, mimi wanitafute.
Na umekaa na sababu yako Dula,
Sababu ninazo, siwezi kuzitaja hapa kwenye media, na nina sababu zangu kwa nini sitaki kuzitaja, ila nazijua. Wanitafute my influencer, nitawaambia from 1 to 100 tatizo la Simba. Nimekaa chini, nimereview, nimejua ni wapi.